Wa kuweza kuongea na Waislamu waumini wa Kondoa walikusubiria sana utoe kalma kwa hamu kubwa, na kama unavyoona wamejiandaa tayari kabisa kukusikiliza kwa yakini na makini. Sallu ala Muhammad, sallu ala Twaha. Maalim Sheikh Othman, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mama zangu, ndugu zangu katika iman, kwa mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa sote turudishe shukrani kwa Allah jalla jalaluhu. Shukrani hizi tunashukuru kwa neema ya Uislamu aliyotupa bila ya kuomba wala kupeleka maombi maalum kwamba tufanye tuwe Waislamu. Ya Rabb, Allah ametugawia Uislamu, na tumshukuru vile vile kwa afya na siha. Na kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, tunapaswa kushukuru, kwa sababu Allah anasema wala in shakartum la azidannakum, iwapo mtashukuru neema zangu nilizowapa, na mimi naahidi kwamba nitawaongeza na kuwazidishia. Na vile vile kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kumhesabia kwamba umetupa hili, ukatupa lile, ukatupa lile, kama mwenyewe anavyosema katika Suratul Nahl, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mnapozihesabu neema za Mwenyezi Mungu alizowamiminia hamuwezi kuzidhibiti. Nani anaweza akasema mimi Mungu amenipa 1000, 100, 20, 500 katika neema zake? Ni nyingi. Hii kwamba mimi naongea hapa nawe unanisikia ni moja katika neema zake nyingi sana Allah. Lakini je, unazishukuru vipi neema hizi? Kusikia kwako, tena kusikia maneno yake, kusema kwako, tena kusema maneno yake matukufu. Wapo ambao hawakujaliwa kuyasikia maneno yake wala kuyasema maneno yake. Wao ni mahodari kuyasema maneno ya shetani na kuyasikiliza maneno ya shetani na kuishi maisha ya kishetani. Mungu amekuchagua wewe na mimi Tunasema maneno yake, tunasikia maneno yake, tunaalikana katika maneno yake, tunaishi anavyotaka Subhanahu wa Ta'ala, kwa masikio aliyokupa na macho aliyokupa, akakuweza kukuonyesha katika neema zake na kuweza kuzitumia na kuuliza unazishukuru vipi neema hizi. Mtizame mmoja alipita anakwenda zake msikitini, wanasema fawajada bijanibi tariqi rajulan muq'ada, njiani, pembeni mwa njia akampata kiwete, mtu aliyekuwa hawezi kutembea kwa miguu yake, anasota. Huyu anayepita ni mzima, aliyemkuta barabarani ni kiwete. Kisha si kwamba ana ulemavu wa miguu tu, kafifa albasar, kipofu wa macho. Kisha mashlulu lyadaini warrijlain, alivyokuwa ni kiwete, miguu na mikono pia ilikuwa imepooza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemmiminia mitihani yake, ni kipofu, ni kiwete, amepooza na mikono. Kanyimwa neema ngapi hizi zenye thamani ya hali ya juu ambazo mwanadamu ndizo zinazomfanya aharakike katika hii dunia: macho, mikono na miguu. Wewe unayo, lakini sijui unaonea nini macho yako. Miguu unayo, lakini sijui unaendea wapi miguu yako. Mikono unayo, lakini sijui ni kazi gani inayofanya mikono yako. Yule bwana aliyekuwa anapita akampata kipofu huyu, kiwete huyu na mlemavu huyu, akamsikia anasema kwa mdomo wake. Mwenyezi Mungu amemjalia ulimi unatamka, anasema maneno haya: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqihi, namshukuru Mola wangu ambaye amenivua akaniepusha na balaa nyingi alizowapa waja wake. Msikilizeni kipofu, kiwete, mlemavu anasema eti anamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemweka mbali na mitihani na matatizo mengi ambayo amewapa waja wake. Yule mpita njia ikabidi ashangae kidogo, akamtizama vizuri mtu anayesema kaepushwa na mitihani, kaepushwa na balaa. Kila akiwaza anaona balaa zote amepewa yeye kwa hakika. Balaa ya kukosa macho, macho mawili. Hebu fikiria kama ungekuwa wewe ni kipofu ingekuwaje? Kama ingelikuwa huna miguu ingekuwaje? Mikono haifanyi kazi ingekuwaje? Huyu bwana akasema lazima nimuulize swali. Ya Abdallah, ewe mja wa Mungu, we unayesema eti shukrani zako Mungu kakuepusha na balaa nyingi, mimma afaka Allah, hebu nieleze, chambua kauli yako hiyo, niweke wazi, Mungu kakuweka mbali na kitu gani? Mbona mimi naona kama Mungu kakungushia mitihani yote wewe. Yule bwana akasema, laqad a'tani lisanan dhakira, hivi unavyoniona hapa, furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniruzuku ulimi, ulimi wenye kumtaja yeye. Ukijua kwamba ulimi wako unamtaja Allah ni neema kubwa sana, kwa sababu Mungu anahimiza fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, nitajeni kwa wingi. Allah ndiye anasema tumtaje. Wewe pale nyumbani mama, unapotoa maagizo kwa mwanao, fagia hapa paka pale, kosha vyombo hivi, pika ugali huu, fanya kazi hii, Ukirudi amefanya kama ulivyotaka, furaha yako itakuwaje? Sasa je, furaha ya Allah kwa mja wake aliyemtuma akamwambia nitaje, akamtaja, inakuwaje? Fadhkuruni adhkurukum ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, mkumbukeni na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Kila wakati Allah anatuambia tumtaje, na utamtaja kwa ulimi wako. Kama huna ulimi, mtaje kwa moyo wako. Kama huna moyo, mtaje kwa chochote utakachoweza kuwa nacho, ukamtaja Allah jalla jalalu. Na katika kumtaja Allah kuna siri kubwa. Ndiyo maana baada ya ibada kubwa kubwa zote, Mwenyezi Mungu anasema tuzisindikize ibada zetu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ibada ya swala, mara nyingi sana wewe ukisikia msikitini watu wanasali, peleleza wakimaliza kusali wanafanya nini? Wanaleta dhikri. Subhanallah, alhamdulillah, wanamtaja Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika Suratul Jumaa akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Anawaambia mkisikia adhana inakuiteni katika Jumaa, fanyeni haraka haraka ya nishati kwenda kuitekeleza ibada ya sala. Lakini mkishamaliza kusali, tawanyikeni katika ardhi, tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu, lakini msisahau wadhkuru llaha kathiran, mtajeni sana Mwenyezi Mungu. Ibada ya sala hiyo mwisho wake kuna dhikri. Ibada ya saum, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Allah alipotaja habari ya kufunga akasema mkamilishe idda, hesabu ya mwezi, kisha akasema walitukabbiru Allah, mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Ndio maana baada ya kufunga Ramadhani utasikia Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. Wanafanyaje wale? Wanamtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya hija haimaliziki bila ya kutajwa Mwenyezi Mungu sana. Allah anasema fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mkimaliza ibada yenu ya hija mtajeni Mwenyezi Mungu sana. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Yote ni maagizo atajwe Mwenyezi Mungu. Ndio maana huyu kiwete, kipofu, mlemavu anashukuru kwa kupewa ulimi wenye kufanyaje? Ulimi wangu na wako ikoje? Ndimi za watoto wetu zikoje? Mtume anasema la yazalu lisanaka rataban bidhikrillah, usiache ulimi wako kuwa tepe tepe, maji maji kila wakati, chapa chapa, kwa kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache. Ni wangapi katika sisi anaweka wakati wake anamtaja tu Mwenyezi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumsabih? Ni nani katika sisi? Wakati wako unautumia vipi katika suala zima la dhikri? Hawa watoto hawa unawafundisha nini katika suala la kumjua na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi?
Na pahala gani utawapeleka hawa wakapate manhaji ya sawa itakayowapeleka wajue umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Dhikri, dhikri ndugu zangu ndiyo iliyookoa na bado inaokoa. Nabii Zakaria alikuwa ni mtu mzima, mkewe ni tasa, hazai, ni mgumba. Kila wakati anatamani mtoto, lakini afanye nini ili apate mtoto? Laqad jaffa al-ud, wakati wa kuzaa umepita, mkewe ametoka katika hali ya kutaka kupata mtoto, lakini Mwenyezi Mungu akamtuma afanye jambo. Jambo lenyewe akamwambiaje? Akamwambia, ikiwa unataka kupata mtoto, wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bilashiyi walibkar, mtaje Mola wako sana. Wewe umelalamika, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Labda katika sisi hapa yupo mtu ana matatizo yake fulani. Qur'ani ishatoa mwongozo. Ole wako kwa matatizo yako ukenda kwa waganga. Qur'ani ni kitabu kamil, alyawma akmaltu lakum dinakum, kimekuja na suluhisho ya kila tatizo litakalompata Muislamu. Maana watu wengi wana tatizo kama la Nabii Zakaria, wanataka mtoto, na mara nyingine mume mpaka anakasirika, anamkasirikia mkewe, wallahi utakwenda kwenu, kazi yako nakula bure tu hapa, miaka 10 sasa sipati mtoto. Kana kwamba mama yule ndio mwenye kuleta watoto, anasahau kumwelekea yule anayeleta watoto. Ni nani anayeleta watoto? Allah anasema au yuzawijuhum dhukranan wa inatha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kuleta watoto wa kike kwa anayemtaka, na yeye ndo mwenye kumruzuku anayemtaka watoto wa kiume, au akakupa wote wa kike na wa kiume pamoja. Ni nani? Mbona mama zetu wanafukuzwa majumbani kwa sababu hawazai? Ni uchache wa kutojua watoto wanatoka wapi, ni kazi ya nani? Sasa itikadi hizi zitasomeshwa wapi na zitapatikana wapi na wapi tuzitafute? Mama zetu mnaonewa, na mnaonewa na watu ambao hawakustahiki kuwaonea kwa suala hilo. Lakini Mwenyezi Mungu kaombea Zakaria, unasemaje? Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, naogopa ya Rabbi, sina mtoto hata atakayenirithi. Sasa fahabli min ladunka waliya ni wa Zakaria idh nada. Sasa sikiliza, katika suratu Al-Anbiya Allah anasema mkumbuke Zakaria aliponadi, alipoomba akasemaje? Rabbi, Mola wangu, la tadharni fardan, usiniache pweke, wa anta arhamur rahimin. Hapo ndipo alipoitikiwa na Mwenyezi Mungu, akasema fastajabna lahu, tukamuitikia, wa wahabna lahu Yahya, tukampa mtoto anayeitwa Yahya, wa aslahna lahu zawja, na tukamtengezea mambo yake na mke wake. Lakini aliambiwaje? Wadhkur rabbaka kathiran, suluhisho lako mtaje Mungu sana Zakaria, utapata mtoto. Baada ya muda mkewe Zakaria amebeba mimba. Na wewe nyumbani mtaje Mungu sana, mkumbuke Mungu sana kwa tatizo kama la Zakaria au lengine lolote. Usielekee mashariki wala magharibi, usende kwa waganga wala wachawi, nenda kwa Mwenyezi Mungu rafiu samai bila amad. Kama umezunguka kwa madaktari kila pahala bila kufanikiwa, daktari mkubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus Alitupwa katika bahari, deep sea, kina kikubwa kabisa cha maji. Na baada ya kutupwa, Allah akampelekea samaki papa mkubwa, akammeza, akawa katika tumbo la samaki au chewa. Samaki anaitwa chewa, akammeza. Na wanasema ulama tarikh wengine, yule chewa aliyemmeza Nabii Yunus, akaja chewa mwingine akammeza yule chewa, akawa ndani ya samaki aliye ndani ya samaki. Ndio ile dhulumatun ba'duha fawqa ba'd, kiza juu ya kiza kimemfunika Nabii Yunus ibn Matta. Mtihani mkubwa huu. Umekwisha kusikia mtu amemezwa na papa alafu akarudi, mtu amemezwa na samaki nyangumi alafu akarudi. Nabii Yunus alimezwa. Kilichomfanya Nabii Yunus arudi katika maisha ya kawaida ni kitu gani? Dhikrillah, ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Anasema mkumbuke Dhannun Yunus alipoondoka na hasira, akawaacha watu wake, akenda akapanda katika jahazi, jahazi likataka kuzama, watu wakapiga kura wamtose mmoja, akatoswa yeye. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, akahisi kwamba nimekosea, akahisi nimo ndani ya matatizo. Lakini matatizo yana pahala pake, yakifika yanatatuliwa. Ni wapi? Kwa rafiu samai bila amad. Hapo ndipo alipokumbuka ndani ya tumbo la samaki. Nabii Yunus akafanya ni pahala pa kumsujudia Mwenyezi Mungu, ni pahala pa kusali. Nabii Yunus ameweka historia ya kusali ndani ya tumbo la samaki. Zile dhikri, tahlil, la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, malaika walikuwa wakizisikia wanasema, ya Rab irham abdaka hadha, ya Rab, tunakuomba mrehemu, msikitikie mja wako huyu, mja wako ambaye amefanya pahala ambapo ni gharib, pahala sio pa kawaida kwamba ni msikiti wa kukuomba na kukuabudu. Huyu mja wako tunasikia sauti yake. Ni Yunus huyo. Dhikri ikafanya maajabu, na ni kawaida ya dhikri, yaj'alu almustahila mumkinan, hufanya mambo yasiyowezekana kwa macho ya watu yakawezekana. Allah sema faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falaula annahu kana min almusabbihin. Allah anasema ingelikuwa hakuwa miongoni mwa watu wenye kumsabih na kumtaja Mwenyezi Mungu, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angeendelea kukaa katika tumbo la samaki huyo mpaka siku ya Kiyama. Bahati yake alikumbuka pahala pa kukimbilia. Wapi? Sabaha Allah wa dhakara Allah. Allah anasema tukamtoa sasa katika tumbo la samaki, laula annahu kana min almusabbihin fanabadhnahu bil'ara, akenda akatapikwa akatemwa katika ufuo wa bahari, akarudi tena katika maisha. Dhikri hiyo, tasbihi hizo, kumkumbuka Mwenyezi Mungu huko, solution ya matatizo hayo. Ndugu zangu, mja huyu anasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye afani, amenieka mbali, akaniafu, akanisamehe, mimma btala bihi kathiran min khalqi, na mambo mengi aliyoonja watu wake. Mimma afaka Allah, amekuweka mbali na jambo gani? Akasema a'tani lisanan dhakira, Allah amenipa ulimi wenye kumtaja, wa qalban shakira, Kisha amenipa moyo wenye kumshukuru Allah. Wa badanan ala albalai sabiran, na Mwenyezi Mungu amenipa kiwiliwili ambacho kinaweza kustahimili na kuwa na subra juu ya mitihani ambayo Mungu amenipa. Upofu, ulemavu, mwili wangu umeweza kubeba. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoniandikia nami nimechukua.